Gilly Bonny Online TV.
Mpaka 11 za kusubiri kuweka meli nangani, tunataka tuone sasa zikipungua mpaka siku moja. Kwa meli ikifika inashusha, inageuza. Ile kazi ya kushusha makontena kwa siku 3 mpaka 4, tunataka tuende kuona kwa macho, tuone kwamba yamepungua mpaka masaa 12 mpaka masaa 14, meli ya kontena imeshusha makontena na imeenda na safari zake. Tunataka tuone ule muda wa kushusha loose cargo ama mzigo kichele, kwa wale wanaofahamu shughuli za bandari, unapungua toka siku 6 mpaka 10 kwenda siku 2 maximum 3. Tunataka tuone ile release, kuondosha mizigo bandarini, inatoka masaa 12 mpaka maximum lisali moja, kwamba umefanya clearance, unachukua mzigo wako unaenda na safari zako. Tunataka tuone mifumo ya TEHAMA ambayo inaweza kukufanya kama vile unavyoweza ku monitor mzigo wako unapotoka safari ya mbali mpaka unafika Dar es Salaam. Tuwe tuna mifumo ambayo leo mteja na Mtanzania wa kawaida anaweza kuona mzigo wake mpaka unapotoka na siku inayotoka, na kama kuna ukadiriaji wa kodi aweze kuona kwenye mfumo wa kisasa ambayo italetwa na waendeshaji ambao serikali iko kwenye mazungumzo nao. Lakini vile vile tunataka tuone passenger terminal, ile gati ya abiria ambayo ina sura ya taifa letu, ina sura ya utalii wetu, ina complement jitihada zile za kwenye utalii ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameziboresha kupitia Royal Tour. Ziko article nyingi na nyinyi ni waandishi wa habari. Tunataka tuone parachichi za Tanzania hazisafirishi tena kupitia bandari za nchi jirani. Parachichi zetu tuanze kuona pale kuna storage facilities zinapita kwenye bandari yetu na tija inakuja kwa wakulima wa Tanzania. Tunataka kuona wale mnaofahamu reli ya SGR ikikamilika, na nyote mnafahamu vipande vyote vina wakandarasi, Dar es Salaam mpaka Mwanza. Pale Mwanza reli inaenda kwa sababu ya mzigo wa Uganda. Dar es Salaam mpaka Kigoma, pale Kigoma reli inafika kwa mzigo wa Kongo. Kuna lile tawi la kwenda mpaka Gitega Burundi kwa mzigo wa Rwanda na Burundi. Tunataka tuone reli ile ikikamilika itahitaji tani milioni 25 kwa mwaka ili iweze kujiendesha kwa faida. Tunataka tuone reli hii inapata mzigo wa kutosha, inalishwa mzigo ambao utatokana na ufanisi wa bandari. Sasa nikisema hayo na mengine mengi, ikiwemo kupunguza gharama za usafirishaji wa mizigo, kama nilivyosema leo mfanyabiashara wa Zambia, mfanyabiashara wa Kongo kutoa kontena Dar es Salaam mpaka ifike Kongo au Zambia sio chini ya dola 12,000. Kwa nini apite Dar es Salaam wakati anaweza kuwa na option ya bandari nyingine ambazo zina gharama ya chini? Tunataka tuone gharama hizi zinashuka mpaka dola 6,000 mpaka 7,000, na baadaye ikianza SGR zinaweza kushuka zaidi, ili zifanye bandari yetu iweze kuwatamanisha na kuwavutia wasafirishaji wengi zaidi. Kama nilivyosema, bandari yetu inapaswa kuhudumia nchi zote ambazo hazina bahari na bandari, tukianza na Malawi, Zambia, Kongo. Watu wote wanaofahamu usafirishaji, Kongo unahitaji kama kwa nchi tatu ama nchi nne, sababu kuna Kongo ya Lubumbashi, kuna Kongo ya Kivu, kuna Kongo ya Goma. Kongo ni nchi kubwa sana. Kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna Uganda, kuna South Sudan. Lakini mkiwa na efficient port, hata Northern Mozambique wengine wanaweza kutumia bandari yetu kutokana na efficiency ya mtu kuona kwamba mzigo huu nikipitisha bandari ya Dar es Salaam utakuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Lakini tunataka tuone mapato ya forodha ambayo ni mapato ya Mtanzania yakiongezeka. Sasa leo tuna mzigo tani milioni 21, ikifika tani milioni 47, mizigo hiyo ni mizigo yako makontena na mizigo ya kawaida, lazima itabebwa na magari. Kwa hiyo ajira zitaongezeka, wako madereva, reli itapata mzigo na mambo mengine kama hayo. Lakini tunataka tuone usumbufu kwa mfanyabiashara wa ndani, mfanyabiashara wa nje, ikiwemo malipo makubwa ya demurrage na shipping line charges ambazo nisema naweza kuzielezea hapa, ni vitu vingi sana na vinahitaji muda mrefu, zinapungua. Na unapopunguza gharama zote hizo nilizozisema, maana yake unampunguzia mlaji Mtanzania, akiwemo mimi na wewe, gharama ya bidhaa ambazo analipa sasa kwa bidhaa zote zinazoagizwa toka nje ya nchi. Ndugu zangu, nimalizie kwa kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuwasikiliza, lakini wawasikilize kwa masikio matatu, ama kwa lugha ya kigeni to read between the lines, kwamba wakiona mtu anafoka wamsikilize content yake, anaongelea ibara gani ya IGA, anaongelea jambo gani, lina tatizo gani, na wawachuje wale wanaozungumzia masuala yenye tija, ambayo hata kwenye taarifa iliyowasilishwa bungeni na kamati ya pamoja, ambayo niseme kwa mujibu wa kanuni za Bunge, kazi zote zinazofanywa kwenye kamati za Bunge ni kazi za faragha.
Lakini leo hapa ninayo document. Document hii ni maoni kamati zetu mpaka kufikia kutoa taarifa bungeni, tulipata maoni ya Watanzania wengi. Hii ni summary, ziko volumes na volumes. Hii ni summary ya majedwali inayoonyesha Watanzania wangapi walitoa maoni na kwenye maeneo gani. Na niseme tulipata Watanzania wengi, wasomi wazuri, wametoa maoni mengi, na maoni mengi asilimia zaidi ya 95 yote yanaenda kwenye HGA na kwenye concession agreement. Ndio maana ukisoma ile taarifa ya kamati ya pamoja bungeni ilisema kwamba swala hili la IGA, ukisoma ile article 63 sub article 2E ni kuridhia, ndio kazi iliyofanywa na Bunge, na maoni haya yote tumeelekeza kwenye serikali kuyazingatia pale wanapoenda kuingia kwenye mikataba ya utekelezaji. Na mmemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana ndio msemaji mkuu wa serikali, kwamba maeneo yote hayo yatazingatiwa. Kwa nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kuiunga mkono serikali walioichagua chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na siwezi kusema wapuuze wale wanaosema, nao ni Watanzania, wana haki ya kusema, lakini niseme wawasikilize kwa makini na kuona wanaolizungumza lina mantiki gani. Na wale wenye kutusi, wenye kukebehi, wenye kufoka, wenye kutumia lugha ambazo hazina staa, mimi naamini jamii ya Watanzania ni jamii ya watu waungwana, watu wenye busara, watu wenye kuheshimiana, watu wenye kujadili mambo kwa hoja. Na nyinyi hapa ni mashahidi. Tukia nianze kusema nimepata tabu sana hata ya kutamka jina la mtu. Nimepata tabu sana hata ya kutamka jinsi gani wanaotupotosha wana nia ovu. Tumejadili maswala na mustakabali wa taifa letu, tumejadili hoja katika kila jambo ambalo linasemekana, tumejadili hapa. Kuna nyaraka nyingi na hizi ni chache. Nimesema ni mwenyekiti wa mashirika. Mpaka kufikia kwenye IGA hii ziko nyaraka nyingi. Ile bandari ina strategic plan ya miaka 5, ya miaka 10. Kuna mpango wa serikali wa maendeleo wa miaka 25 unaishia 2025. Mmeona juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais amezindua mpango mwingine wa maendeleo unaanza kuandikwa wa mpaka 2050. Huko mpango wa maendeleo wa miaka 5 nimeutaja. Huko mpango wa mwaka mmoja mmoja. Ziko nyaraka nyingi sana. Asitokee mtu akadanganya kwamba serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inakurupuka tu kuingia kwenye makubaliano ya kwenda kwenye uendeshaji wa bandari bila kuzingatia nyaraka mbalimbali. Ukisoma sera, ukisoma sheria, ukisoma nyaraka zote nilizozitaja, ilani ya uchaguzi, zote zote zinaelekeza kwa haya ambayo yanafanyika na yatayoendelea kufanyika. Mimi wito wangu ni serikali kuendelea kupokea yale maoni ya wananchi wenye hofu ama tahadhari, maana wengine wanaita hofu, wengine tahadhari, na mimi nakubali yote mawili. Yale maeneo yote ambayo wananchi wameonyesha hofu na tahadhari, serikali iendelee kuyazingatia, na hili limetolewa commitment na waziri mkuu, si tu kwenye mikutano yake mbalimbali, wakati anaahirisha bunge, na bunge lina Hansard, na kauli ya serikali bungeni ni kauli ambayo anaitoa kwa wawakilishi wa wananchi. Sisi tuko pale kwa niaba ya Watanzania, ambao sikatazi kwa mtu mwingine kujiteua, maana kwa watu wanaojiteua kwa niaba ya Watanzania, lakini Watanzania wenyewe walipeleka wawakilishi wao. Tuko pale na liko kwenye Hansard kwamba serikali itaendelea kutoa elimu kwa Watanzania, serikali itazingatia maoni yote yaliyotolewa na Watanzania mbalimbali, na serikali itaendeleza umakini kwenye maeneo yote yanayoenda kwenye utaratibu ambao wataenda kuingia katika uendeshaji wa bandari. Mungu ibariki Afrika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.